Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Aaron Lewis na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Kabla niendelee, nataka tuombe. Tuamini na tuombe. Baba muumba wa mwanzo Mungu, ndio muumba wa mbingu na nchi, fadhili zako zitufunike Baba tunapoanza kuanza hili neno la leo Baba. Ndio muumba wa mbingu na nchi, fadhili zako zitufunike. Nitaenda kuongea Baba liwe mwao Baba, katika jina la Yesu Kristo nikuomba kwa. Amen. Mada yangu ya leo ni kusema ukweli. Nina stori ya Anania na Safira. Hapo zamani za kale kulikuwa na Anania na Safira. Walipendana sana, lakini walikuwa na shamba kubwa na walitaka kuliuza kwa pesa za thamani nyingi sana. Walipoziuza waliagana na kuambiana hawatapeleka zaka zote walizopata kanisani, watapeleka kidogo na kidogo zibaki nyumbani. Na siku ya kanisa ikapofika, Anania alitangulia na kwenda kanisani. Alipofika kanisani, alikutana na mtumishi Petro. Mtumishi Petro akamuuliza, hizi ndizo pesa zote ambazo mliuza shamba? Anania akamjibu kwa furaha, ndiyo, hizi ndiyo pesa zote. Baada ya hapo Petro akamjibu, haunidanganyi mimi bali unamdanganya Yesu Kristo, unamdanganya Roho Mtakatifu. Ghafla akaanguka na kafa. Masaa 3 ijayo Safira akaja. Alikuja akiimba nyimbo za kumsifu Bwana Yesu. Alipofika kwa mtumishi Petro, mtumishi Petro akamuuliza, hizi ndiyo pesa zote ambazo mliuza shamba? Anania akamjibu, ndiyo. Ujue unidanganyi mimi bali unamdanganya Roho Mtakatifu. Ghafla pia Safira akaanguka na kufa chini. Na hapo ndiyo mwisho wa stori yangu, na nina mafundisho kuhusu ya hiyo stori yenye ambayo nimewambia. Mafundisho ya kwanza, Mungu anapenda ukweli. Tunapaswa kusema ukweli kila wakati. Uongo si mzuri hata kama tunadhania hakuna atakayejua. Tunaenda mafundisho za pili. Mungu anajua kila kitu. Hatuwezi kumficha Mungu chochote. Mungu anaona yaliyo mioyoni mwetu. Mafunzo ya tatu, dhambi inayo matukio. Matendo mabaya huleta adabu, tunapaswa kufanya yaliyo mema. Matukio ya Anania na Safira ilikuwa ni kifo. Tunapaswa kufanya yaliyo mema. Usijifanye mwema kila wakati. Hilo ni mafundisho ya nne. Tuwe wa ukweli katika matendo yetu. Tufanye mema kwa mioyo ya dhati. Mafundisho yangu ya tano ni mtii Mungu kikamilifu. Tufanye yale Mungu anataka bila udanganyifu. Kumtii Mungu nusu si kumtii kabisa. Na kama leo kuna harambee, tunapaa tumtii Mungu na kumtolea kwa roho ya dhati na tusikuwe wa kusema uongo. Na hilo ndio mafundisho yangu ya leo.